Iko wazi. Sio rahisi, tuelewane, sio rahisi. Ni ngumu. Watahitaji kuwa bora mara tatu zaidi ya walivyokuwa bora kwenye hatua ya makundi, na ninauzungumzia mchezo specifically dhidi ya Belouizdad ambao walionekana kuwa vizuri sana. Sasa tazama kiwango walichokicheza dhidi yao na kupata mabao 4, zidisha mara tatu ya kile walichokifanya wakiwa kwenye kiwango hicho, nusu fainali nyeupe. Kwa hivyo wanahitaji ku pull up their socks, inabidi wapandishe socks zao, na kila hatua ina unyeti wake, na kila hatua ina umuhimu wake na hadhi yake pia, ufahamu hilo, na uzito wake. Kwa hiyo una nafasi unaweza ukafika upige hatua moja na kuanguka kwa sababu tu ya uzito. Dai, watu taweza kweli, lakini kujiamini, uwezo, quality ya kikosi, unaongeza performance, inawezekana nusu finali, hakuna tabu.
Sasa Top Scorer, tumzungumzie kwa uchache Hersi ambaye ndio master plan wa Young Africans. Yeye ndio kiongozi alifanikiwa zaidi kuliko viongozi wote kwenye miaka 25 ama tokea Yanga imezaliwa katika miaka yake 39, 89. Unawazungumziaje?
Kufanikiwa kwenye level ya kimataifa, right? Ukisema kufanikiwa kwa jumla, Yanga wana vikombe vingapi vya ligi kuu na yeye ana vingapi? Nafikiri uhalisia ni kwamba focus aliyokuwa nayo, dedication, nimewahi kuzungumza pia hard working. Unajua kuna wakati unakuwa katika taasisi ambayo hauhitaji kupiga kelele nyingi sana kwa sababu tu ya ukubwa iliyokuwa nayo na nguvu na influence iliyokuwepo kwa watu. Yaani mimi hata nikizungumza kidogo tu ili jambo litasogea. Lakini hilo akaona hapana, inahitajika jitihada zaidi kuitoa Yanga hapa ilipo ili kuifikisha sehemu sahihi. Kwa hiyo nafikiri nini kwenye kujituma, yuko very dedicated na ni mshindani siku zote. Unajua ukiwa na ushindani ndani yako siku zote hutakubali kushindwa. Kila unachokiongoza utatamani kishinde. Kwa hivyo kila inaposhinda Yanga, naye anafanyaje? Anashinda. Kwa hivyo kwa muda ambao amekuwepo amefanya kazi kubwa sana. Sidhani kama atatokea mtu yoyote kwa upinzani wa aina gani na akasema Engineer Hersi hajafanya chochote. Itakuwa ni uongo mkubwa na uchoyo wa fadhila. Na sio tu hapa, kama anaendelea kupata nafasi, wanachama wa Yanga wenyewe wakampa nafasi, unayaona kabisa mambo makubwa. Sababu Hersi tunamzungumza sasa hivi hana impact Tanzania peke yake. Sasa hivi ana impact Afrika nzima. Sijui umeelewa? Ana impact Afrika nzima. CAF wanamuona, ana nafasi nyeti kabisa katika shirikisho la soka Afrika. Kuna kitu wamekiona, Kuna potential kubwa nayo, watu wanaona sasa bwana, hebu usimalize Tanzania peke yake, hebu ilete Afrika huku wote tunufaike. Kwa hivyo ni aina ya vijana ambao wanapaswa kupewa support kweli kweli na kushikwa mkono na kama taifa. Unajua tuache Simba na Uyanga. Simba na Uyanga unaweza ukatufanya pengine tusifike pale ambapo tunapaswa kufika, lakini tukiweka hivi vitu pembeni na ukaangalia kwa jicho kweli la soka, kazi kubwa kweli kweli anaifanya na mafanikio ni makubwa mbele yake.
Tuzungumzie Ally Kamwe ambaye ndiye afisa habari lakini pia amekuwa mbunifu kwenye kila michezo. Tumeona Pacome Day, Bleach, ingawa mitaani kidogo mambo yalikuwa ni tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Unaozungumzaje ubunifu wa Ally Kamwe?
Ubunifu mkubwa toka siku ya kwanza ameendelea kudhihirisha hilo, na ni ubunifu ambao kuna wakati mwingine unakaa unasema hey, tafanikiwa hii. Hiyo unaona imefanikiwa bana, imeenda, imepita. Hebu imagine mtu ambaye anaweza akawashawishi watu wakapaka nywele rangi. Unajua hili jambo unaweza tukawa tunalichukulia poa, mtu mzima na akili zake, ana mke, mwanaume anamzungumza, ni kichwa cha familia, ana mke na watoto, wazazi na ndugu wanamtazama, anakwenda saluni. Kwa mwanamke sio ngumu sana kwenye masuala ya nywele, lakini kwa mwanaume kubadilisha nywele ni maamuzi makubwa kweli kweli. Kwa hivyo ukifikia uwezo wa kuwagusa watu namna hiyo, ni talanta kubwa sana ambayo sio kila mtu anaweza akawa nayo. Kwa hivyo anafanya kazi kubwa kweli kweli, na kwa kweli anastahili pongezi. Na nafikiri ule uzito wa jambo hili, namna ambavyo alibeba, Ndivyo ambavyo imekuja kutoa tafsiri baadaye, kwa sababu ingekuwa poa tu baada ya mechi, lakini kwa bahati mbaya umeona kazidiwa, akapelekwa hospitali. Unaona jinsi gani alitoa nguvu, wakati mwingine hata maji mwilini yanaisha, kwa namna mtu ambavyo anapambana kuwaaminisha watu bwana, Yanga wanaweza wakashinda, sio tu wakashinda, wakashinda kwa ushindi mkubwa, sio umeelewa? Hajaoteshwa ila anaamini inawezekana, alafu akawaaminisha na watu. Kusema kweli ni kitu kikubwa sana, sababu kabla ya mechi alikuja kuhojiwa Wasafi hapa, nilizungumza naye pembeni off mic, akanambia ili jambo zito, sijui tukipoteza itakuwaje. Unajua kuna ile umevaa jezi unaweza ukavua, sasa nywele utazifanyaje? Inabidi uende nazo tu upande daladala mtu mpaka unafika nyumbani kichwa kinakuwa kizito, utakata kichwa, utanyoa uwanjani? Hapana. Kwa hivyo nafikiri ni jambo kubwa kweli kweli ambalo linastahili pongezi, na nimpongeze kwa kazi nzuri ambayo anaifanya, na aendelee na ubunifu na iwe changamoto kwa wengine. Wanafanya kazi nzuri sana Ahmed Ally pamoja na Ali Kamwe. Ni vijana ambao wamepewa nafasi ambazo kipindi cha nyuma ulikuwa umuoni tu kijana kwa umri wake anaweza akapewa, lakini wameaminiwa na wanafanya kazi nzuri.
Sasa tuwazungumzie Simba ambao wana kibarua hapa siku ya tarehe 2, mchezo ambao wanahitaji kushinda tu hata bao moja ili kuvuka kwenda kwenye hatua ya robo finali, na ndo hatua ya maisha yake Simba Sports Club. Performance yao na namna ambayo wanaenda kucheza na mpinzani ambaye ni kama ameshapoteza direction kwenye haya mashindano.
Tu kweli tu sijui labda kuna shabiki wa Simba anaweza akawa anakiona kitu kingine zaidi. Ukweli ni kwamba kiwango cha Simba lately akijawa cha Simba ile ambayo tunaifahamu, Simba ile ambayo inaitafuta kweli hatua ya robo finali, Simba ile ya moto unaiona tu uwanjani, kuna vitu vinakosekana. Sasa ukiwa kwenye hali kama hii na ukafanikiwa kwenda hatua inayofuata ni bonus kubwa kweli kweli, kwa sababu mimi siwezi kuficha kwa namna ambavyo nimeitazama Simba leo, hata Simba wanatolewa wanashindwa kwenda kwenye hatua ya robo finali, sitashangaa. Sitashangaa, na sio kwa ubaya, sitashangaa kwa sababu naona ni kuna wakati inahitaji bahati zaidi. Sasa kwenye mpira wanasema bahati inafanya kazi, lakini usitegemee bahati zaidi. Kuelekea mechi ya mwisho wana experience mbaya na Jwaneng, nakumbuka kilichowahi kutokea hapa. Sasa yale yote huwa wachezaji na benchi la ufundi na timu nzima huwa wanapaswa kuyafuta. Yaani alikwisha pita. Haya ni mazingira mengine tofauti kabisa na yale kule. Hii ni Jwaneng iliyobadilika, hii ni Simba iliyobadilika, hii ni Simba ambayo ina mtazamo tofauti na ule uliopita. Kwa hivyo hata lengo lao la wakati huu litakuwa ni tofauti na lengo la wakati ule. Kinachohitajika pale ni alama tatu. Hii itakwenda zaidi kwa wachezaji kujituma. Yaani katika kiwango chako, uwezo wako ule kufanya zaidi, mtu akafanya 150% mpaka 200 ili kuipatia timu ushindi. Hicho ndicho ambacho atakihitaji Simba. Kucheza, kuihodhi ile hali ya atmosphere ya nyumbani, kucheza wakijua wanahitaji ushindi pekee kuwapeleka hatua ya robo finali, na hii imekuwa nzuri kwa sababu hawatataka kujua timu nyingine zimefanya nini. Wao wapate alama tatu tu ndio wanakwenda robo finali. Na nafikiri ni mechi ya kufa na kupona, lakini ni mechi ambayo pia itahitaji utulivu kwa sababu pressure inaweza ikawa kubwa kwa Simba. Jwaneng wanaweza kuwa na pressure kubwa kiasi hicho. Kwanza wako ugenini, alafu wanataka kuwazuia Simba ambao wanatafuta alama tatu. Imagine mtu kama huyo mpaka unafika dakika ya 80 bila bila, au ataka kufunga bao moja tu, inakuwaje?
Anakuchanganya.
Kuchanganyikiwa. Kwa hiyo nafikiri utulivu wa hali ya juu, ukatili mbele ya lango, kufanya kila kitu kwa uhakika na sio kubahatisha.
Mashabiki wa Simba ni kama sasa hivi wanaona Saido bendera ishafika ukingoni.
Sio sasa hivi nafikiri ni vuguvugu la muda hili. Limekuwa linafukuta linatulia, linafukuta linatulia. Na unajua kwa nini linatulia? Kwa sababu wanaangalia pia. Wewe nakwambia sasa hivi shabiki wa Simba, Saido akae benchi, akae nani kwenye nafasi yake? Wanajua hakuna. Wakimwangalia Miquissone, kuna mtu hata mmoja anamzungumzia Miquissone? Hakuna. Awepo freshi, asiwepo freshi.
Kwa hivyo hawana option nyingine. Wanachokifanya sasa hivi ni kumwombea Mungu Saido. Saido tulia, sehemu ya kutoa toa, sehemu ya una nafasi kweli funga, sababu miongoni mwa wachezaji ambao wana mashuti mengi kuelekea lango la mpinzani kwa upande wa Simba anaweza akawa Saido, kama sio namba 1 ni namba 2, lakini katika hizo nafasi ngapi ameziconvert kwa magoli? Hilo ndo linabaki kuwa tatizo. Kwa hiyo jivishe majukumu ya kuwa mpishi, kwa sababu kuna eneo unaona kabisa mimi nimejaribu kufunga muda sasa, kwa nini sifungi? Tafuta maeneo ambayo utaweza kumlisha yule Jobe, akiwemo.